Kwa kweli nasikia kuna hatari ambayo iko, kwa sababu kama mtu anasimama kwa umati wa watu, naambia hao umati wa watu kama mimi nilijaribu kuweka sumu kujaribu kumaliza maisha yake, inamaanisha wale wafuasi wake wote wameumwa mioyo yao, na mioyo yao ikiwa imewauma, watatafuta huyu yuko wapi, basi tummalize hata yeye kwa sababu ya yale ambayo amefanya. Hivi nikitembea, sitembei na bodyguard, sitembei na mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa najua kwamba mimi sijafanya lolote kumdhuru mtu yoyote. Lakini leo hii mtu analeta fitina na uongo na matope na yani ya kushangaza sana kuweka maisha yangu hatarini, kumaanisha kwamba ninaweza tembea mtu na mtu decide anigonge, anichape, aniumize, hata yeye mwenyewe aniue kwa sababu ya yale ambayo watu wanasema. Tumehusisha vitengo vya usalama, tumepeleka statement yetu na tutafuatilizia kuona ni vipi hii itakuwa imesawazishwa, kwa sababu maneno kama haya hayafai. It is physical, it is violence against the candidates that are standing. It is violence, female violence that we should not be seeing during this political season. Langu ni kusema tunataka viongozi wachaguliwe kwa njia ya halali. Kuna viongozi wanazunguka sasa hivi wakisema kwamba wataiba kura, kwamba wao ndio wako na ballot box washaanza kuzijaza. Hata leo asubuhi tumesikia kwamba kuna wengine washashikwa na hizo ballot box maeneo ya Voi na sehemu mbalimbali. Tunasema kama mnajiamini na kama mmeuza sera zenu, basi hakuna haja ya kuiba kura. Lakini kama mtakuwa mkisema kwamba lazima mchukue uongozi na nguvu, na mchukue uongozi na kuiba, na mchukue uongozi na mambo ambayo hayafai kwa hawa wananchi, tutafanya maandamano, hatutalala, tutahakikisha kwamba ukweli umejulikana, kama ni kotini, kama ni kwa ground, kote kote, kwa sababu huyu mwananchi ambaye yuko hapa ameumia kwa miaka mingi sana, na hakuna vile watu watakuwa wamejilazimisha kwa uongozi wakifikiria wakishikilia cheo basi wananchi wazoroteke na wao ndio wanakuwa wanainuka. Lazima tutetee haki za mwananchi aliyeko hapa. Na pia nawasihi na naomba wananchi na warai sana, chagueni viongozi ambao wako na wana moyo wa kusaidia mwananchi. Chagueni viongozi ambao watakuwa wakizunguka wakihongana. Chague viongozi ambao hawatumii ushirikina kujaribu kufunga macho yenu, kwa sababu tunataka viongozi ambao watakuwa wameboresha maisha yetu na sio kutupotosha na kutoleta maendeleo hapa ambapo tulipo.